Kujadili mfumo wa tatu wa kugawa fedha za kaunti kikitarajiwa Jumanne juma lijalo. Sasa bunge la Seneti limeunda kamati ya maridhiano ili kutatua mgogoro unaoshuhudiwa kwa sasa. Kamati hiyo inajumuisha uongozi wa bunge hilo na maseneta Mutula Kilonzo Jr wa Makueni, seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru pamoja na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja miongoni mwa wengine, lengo lake likiwa ni kutafuta mwafaka.
We want this latest Tuesday. But should the leadership decide that we come back on Friday for a sitting, we will all be very happy.
Kadhalika, spika wa bunge hilo Kenneth Lusaka anasema kuwa licha ya changamoto zilizopo watahakikisha kuwa mwafaka unapatikana, akiwataka Wakenya kuwa na subra.
Mnajua kule Senate mambo imekuwa ngumu. Leo tuko na kikao ya leadership ili tuweze kwenda mahali tukae tuone vile tunaweza kutatua mambo haya. Yaani shida ni kwamba kuna wale ambao wanataka pesa igawe kulingana na wingi wa watu. Kuna wale ambao wanasema wanataka pesa igawe kulingana na ukubwa wa ardhi. Kwa hivyo hapo ndio malumbano iko, lakini tunajua kwamba maombi.
Hayo yanajiri huku baadhi ya wabunge kutoka Pwani wakionekana kupuuzilia mbali siasa za chama katika mgogoro wa swala la ugavi wa fedha za kaunti, wakishikilia kuwa kamwe hawahami chama cha ODM.
Kaa chini na waweze kuzungumza na ili kuhakikisha ya kwa hizi kaunti zisiweze kupoteza. Kwa yoyote ambaye anataka, unajua utu wetu kama wapwani, hatukuzaliwa na ule utu kwa lazima tuwe tunatusi na kutukana na kukejeli. So mimi nawasihi kwa yoyote ambaye kwamba anaona ya kwa chama hakimfai awe huru kuweza kutoka, na katiba ya Kenya inaruhusu mtu akitaka kutoka katika chama anaweza kutoka, hata singojee mpaka 2022, atoke sasa hivi.
Wasidanganywe na raba ndogo ndogo huko, raba moja, raba mbili, na wale lodzi wao wakuja wadanganye na watu wa pwani. Chama chetu tuko na vyama pwani, tumekuwa na vyama pwani viko mpaka leo tangu Ronald Ngala. Wasidanganye na mambo ya chama. Wamepiga kelele secession pwani, vimewashinda. Hivi chama zetu ziko pwani, shirikisho pwani iko, Kaduasili iko.
Hii si mambo ya ODM wala hii si mambo ya Jubilee. Hii ni jambo la nchi nzima Kenya. Kaunti 47. Ingawa kwetu kaunti zetu kama pesa 1.1 ilikuwa ipungue, Kilifi, Mombasa, Taita, Tana River, na huko sehemu za North Eastern zote kaunti karibu 18, au sivyo? Lakini isiwe ni kwamba ni masala kwamba ya chama, hapana. Mimi kama seneta wa Kwale nasimama kupigania kaunti yangu ya Kwale kwamba pesa zipate sipungue, na tumekuja katika muwafaka mmoja kuonekana kwamba tukae chini kama wamoja na ni nchi moja, tutafute njia ambapo tutaweza
Na huko wanaotaka kutupu, sisi twajua hii si mambo ya chama cha Pwani. Hii wanafanya kampeni, kuna mtu anamkampenia 2022 awe rais, wanataka kupunguza kura za ODM na za Raila ili huyo mtu wao ashinde. Lakini huyo mtu wao wanaomtaka alipinga katiba, nani asojua? Alipinga katiba akasema red, hakuna katiba, hataki ugatuzi. Kwa hivyo ikiwa wapwani tutakuwa wajinga tuwafate hawa, tuseme tumwacha Mheshimiwa Raila na chama cha ODM, tutapata zero, hata shilingi moja hatuwezi kupata kwa sababu alipinga.
Bunge la Seneti linatarajiwa kukutana wiki ijayo kujadili mfumo huo wa tatu wa ugavi wa fedha za kaunti, kukiwemo mapendekezo mapya ya maseneta. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.